Karibu katika stori yetu, mtunzi na msimuliaji wako naitwa Wazir Isa. Mji wa Kishua, kijana mmoja aliyeitwa Juma alikuwa amezama kwenye dimbwi la kumtamani binti mrembo aliyeitwa Amina. Amina hakuwa binti wa mchezo mchezo, alikuwa na msimamo, anajielewa na hakuwahi kuruhusu mwanaume yoyote kumchezea akili yake kirahisi. Juma alijua ili ampate Amina haitoshi kuwa na pesa tu, bali ilibidi awe mwanaume wa kujibadilisha tabia ili amteke akili Amina. Hapo ndipo mchezo ulipoanza. Juma alijivika ngozi ya upole na unyenyekevu uliopitiliza. Kila asubuhi, kabla hata jua halijachomoza, simu ya Amina ilikuwa inapigwa kila saa. "Mpenzi, amka unywe chai, afya yako ndiyo furaha yangu," Juma alikuwa anasema kwa sauti nyororo. Ikifika saa 6 mchana, Juma anapiga tena, "Amina wangu, nataka kuhakikisha tu kama umekula, usikae na njaa, kazi zisikuchoshe malkia." Usiku ukifika, lazima ampigie kumuuliza amekula nini, kisha anabaki naye kwenye simu mpaka Amina anasinzia. Walipokuwa wakikutana, Juma alikuwa muungwana wa ajabu. Alikuwa anawahi kufungua mlango wa gari kabla Amina hajagusa kitasa, anamvuta kiti kwenye mgahawa na kumsikiliza kwa umakini, kana kwamba maneno ya Amina ni amri kutoka mbinguni. Amina alimzungusha Juma kwa miezi 6. Alitaka kuona kama atachoka, lakini Juma alikuwa mvumilivu hatari. Juma alijishusha kwa kila tabia, akajifanya hana hasira na akawa anajali kila kitu kidogo. Hatimaye Amina akajilainisha. Aliamini Juma ni tofauti na wanaume wengine. Siku hiyo Amina alikubali kujiachia kwa mara ya kwanza na wakashiriki tendo la ndoa. Lakini mchezo uliishia hapo. Baada ya usiku ule, Juma alibadilika kama kinyonga. Siku ya kwanza ilipita bila simu ya asubuhi njema. Amina akadhani labda Juma ana kazi nyingi. Saa 3 mchana ikafika bila Juma kuuliza kama amekula. Amina alipoamua kupiga simu, Juma alipokea kwa hasira, "Niko bizi, tutaongea baadaye." Mchezo ukageuka ghafla. Sasa Amina ndiye aliyekuwa anapiga simu mara 10 kwa siku, akimuuliza Juma yuko wapi na kwa nini amebadilika. Juma ambaye zamani alikuwa anapiga simu mara 3 kwa siku, sasa akawa anapiga mara moja tu, na tena kwa kulazimishwa. Amina alikuwa na shauku ya kuonana naye, lakini Juma kila mara alikuwa na dharau, anamjibu vibaya. Hana kauli nzuri kama za mwanzo. Amina akaanza kuumia, kulia na kupoteza amani.
Siku moja, Amina alikuwa amekaa kwenye kigoda nje ya nyumba yake, ameshika tama huku machozi yakimlenga. Alikuwa na mawazo mazito kiasi cha kutomuona Babu Kidugutu, mzee wa hekima, ambaye alikuwa jirani yake wa karibu. Babu Kidugutu akiwa ameshika fimbo yake na tabasamu la busara, alimsogelea. "Binti yangu Amina, mbona mazingira ya uso wako yanaonyesha mawingu ya mvua wakati jua ni kali namna hii? Shida ni nini?" Babu Kidugutu aliuliza. Amina akishindwa kujizuia, alimsimulia babu kila kitu kuhusu Juma. "Babu alikuwa ananijali sana kabla hajapata nilichompa. Alikuwa ananiamsha, ananifungulia milango, ananiuliza nimekula nini, lakini sasa amekuwa baridi kama barafu. Sielewi nimekosea wapi." Babu Kidugutu alicheka kicheko kifupi cha busara, akakaa karibu naye na kuanza kumpa wosia wa wanaume. "Sikiliza binti yangu," babu alianza. "Wanaume ni wawindaji. Mwanaume anapomtaka mwanamke, yeye ni msanii mkubwa. Wanaume wakiwa wanatafuta kitu, wanabadilika na kuiga tabia za kike kike. Wanakuwa wapole, wanajali kila saa, wanapiga simu mara kwa mara. Yote hayo ni ili kumridhisha mwanamke na kumuingia akilini. Wanajua mwanamke anapenda kusikilizwa na kubembelezwa, hivyo wanacheza huo mchezo mpaka wapate wanachotaka." Babu aligonga fimbo yake chini na kuendelea. "Lakini kosa lenu wanawake ni moja. Mkishaingia kwenye mtego, mnasahau msimamo wenu. Ninyi wanawake, kinachowachanganya ni kwamba hamuwezi kuiga tabia za kiume. Mwanaume akisha kupata, yeye anarudi kwenye asili yake ya kutojali sana na kutaka nafasi yake.
Lakini ninyi badala ya kubaki na thamani yenu, mnaanza kuwa kama watoto wadogo, mnalia lia tu na kumtafuta mwanaume kila saa. Babu Kidugutu alimtazama Amina machoni na kusema, mnatakiwa mumjue mwanaume kiundani. Mwanaume akiona umeanza kumuhangaikia zaidi anavyokuhangaikia, anapoteza hamu kabisa. Ukitaka kumrudisha Juma au mwanaume yoyote kwenye mstari, rudisha ile hali yako ya mwanzo, mzungushe kwa akili, usionyeshe njaa ya mahaba na ishi maisha yako. Ninyi hamuwezi kuiga tabia za kiume za kuwa wagumu, na hapo ndipo mshindi anapopatikana. Jifunze kuwa mwanamke anayejielewa na kumtambua mwanaume kiundani, sio unalia lia tu. Amina alikaa kimya, maneno ya Babu Kidugutu yakiingia ndani ya nafsi yake. Aligundua kuwa alikuwa amepoteza mchezo kwa sababu alikuwa na shauku kuliko mwindaji mwenyewe. Na huo ndio mwisho wa stori yetu. Natumaini umejifunza. Hapo mimi nakushukuru sana niliyokuletea hii stori. Naitwa Wazir Isa. Asante pia usikose kusubscribe na kushare video hii.